Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana, lengo ni moja, kupashana habari za michezo na burudani. Ebana, hayawi hayawi na sasa yamekuwa historia inakwenda kuandikwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Tanzania, ikiwa inakwenda kukutana miamba miwili ya soka, Simba Sports na National Al Ahly, mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Watu walisubiri sana, lakini mwisho wa siku usiku wa deni haukawii kufika bwana, usiku wa deni haukawii kukucha vile vile. Sasa sauti ambayo unasikiliza ni Swax ID, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji Tanzania. Sasa kutoka ndani ya Simba Sports bwana, unajua hivi sasa ni kama watu, kauli ya kocha wa Al Ahly kama imewachanganya mashabiki wengi wa Simba hivi, kauli ambayo alisema wakati kipindi anazungumza na waandishi wa habari kwamba wao wamekuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaitoa Simba hapa hapa Dar es Salaam. Unaona, yani wenyewe hawataki kusubiri mechi ikaishie Cairo pale, wenyewe wanataka waimalizie hapa hapa. Kauli ambayo imejadiliwa sana na imewafanya baadhi ya mashabiki kuanza kufikiri kwamba inawezekana game approach ya kocha wa National Al Ahly ikawa ni ngumu zaidi mbele ya Simba Sports, kwa maana kwamba yeye moja kwa moja anasaka matokeo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kauli hiyo mimi naamini ni chachu kwa benchi la ufundi ambalo linaongozwa na Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa Simba Sports, kuangalia ni approach ipi ya game ambayo wanaweza kuingia nayo ili kuhakikisha kwamba wanaiondoa National Al Ahly kwenye moja kati ya game nzito, game ambayo kila moja ina historia naye, unaona eh? Kwa upande wa Simba ni kwamba kama wataifunga National Al Ahly, manake ni kwamba watakuwa wamesafisha njia ya kwenda nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo mwisho wa siku kwao itakuwa ni ndoto au ni njia kuwa safi kuelekea kutimiza ndoto yao ya kufika nusu finali ambayo wamekuwa wakiota kila siku. Lakini kwa National Al Ahly wenyewe itakuwa ni mwendelezo wa kujihakikishia umwamba wao kwenye soka la Afrika na kuendelea kuitafuta ile nafasi ya kubeba ubingwa wa mara 12 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wanahitaji umakini sana katika maeneo mbalimbali. Eneo ambalo mimi naliona ni la muhimu kwa Simba Sports kuchukua tahadhari ya kutosha ni kuanzia eneo la, of course, goalkeeping. Sina wasiwasi sana na uwezo wa Ayoub Lakred na sina shaka na uwezo wa Ali Salim kama yeyote kati ya hao hataanza pale kwenye lango. Lakini eneo ambalo nataka kulizungumzia zaidi ni eneo la ulinzi ambalo yupo Inonga Baka, lakini vile vile Mohamed Hussein. Upande wa Kapombe itategemeana na kama Tanza mwenyewe au vipi. Hali kadhalika hapa kwa Chemalon na kifupi ni backline nzima. Najua Al Ahly wenyewe kulingana na kauli ambayo kocha wao amezungumza, watakuja wakilazimisha backline ya Simba kuweza kufanya makosa mengi zaidi ili waweze kutumia nafasi na kupata bao ambalo huenda likawatoa Simba mchezoni. Lakini kama watakuwa imara zaidi, basi Simba wanaweza kuzuia mashambulizi ambayo yatakuwa yanatoka upande wa National Al Ahly. Lakini vile vile eneo la midfield sina wasiwasi nalo kwa sababu kama Clatous Chota Chama hatakuwa kwenye ubora wake kama alivyokuwa siku ya Jwaneng Galaxy, maana yake ni kwamba Simba wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Na nikwambie tu kwamba katika mechi nyingi ambazo Chama amekuwa bora, mara nyingi Simba huwa wanapata matokeo mazuri sana, unaona. Na vile vile ukiangalia hivi sasa Chama ameongezewa nguvu na kina Babacar Sarr pale. Ukiangalia pia uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma akiwa eneo la midfield, na yeye pia kama atakuwa kwenye ubora wake, basi Simba wanaweza wakafanya vyema. Eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo kwa Simba mimi linanipa wasiwasi, eneo ambalo tunaona yupo Pao Jobe, yupo Fred Michael na Ladack Chasambi. Sina uhakika kama anaweza kaanza kwenye hii game.
kutokana na namna ambavyo Benchikha amekuwa akipanga kikosi chake. Hata ukiangalia siku ya Jwaneng Galaxy, Chasambi aliingia dakika za mwishoni mwishoni kabisa kipindi cha pili. Eneo hili Simba amekuwa akitengeneza nafasi nyingi, lakini ukilinganisha nafasi ambazo zinakuwa zinatumika unaweza ukashangaa. Mfano kama siku wamecheza na National Ahly kwenye AFL, unaweza kuona eneo hili hapa ilikuwa na changamoto. Lakini pia siku wamecheza na Jwaneng Galaxy, licha ya kushinda mabao 6-0, lakini ukiangalia nafasi zilizotengenezwa zilikuwa ni nyingi ukilinganisha na zile ambazo zilikuwa zimetumika katika mechi hiyo. Sasa kuelekea mechi ya National Ahly, manake ni kwamba hii ni mechi ambayo inahitaji kutumika kila nafasi nayo kuwa imepatikana. Mchezaji au wachezaji wanaweza kutengeneza nafasi tatu kwenye mechi, na kama hawajatumia zote basi ikawa ngumu kushinda mechi hiyo. Lakini mpinzani anaweza katengeneza nafasi labda moja au mbili na akazitumia vizuri, halafu mwisho wa siku akaibuka na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club lazima pia eneo la ushambuliaji waweze kulitizama kwa umakini zaidi. Nafasi ambazo zinapatikana basi ziweze kutumika kwa usahihi zaidi. Na ikumbuke kwamba mechi hii ni mechi ambayo imekuja kipindi ambacho Tanzania timu zote mbili hawa wapinzani wa jadi wote wanacheza hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo kama Simba wakifanya vibaya alafu mwisho wa siku Yanga kaja kafanya vizuri, basi wajue kwamba kuna mzigo mzito utakuwa au unawakabili huko mtaani, kwa sababu hizi timu bwana, mashabiki wao na waelewa vizuri sana. Na vile vile kwa Young Africans na wenyewe wanakuwa wanajua kwamba kama tutafanya vibaya lakini Simba akafanya vizuri kwenye mechi hizi, manake kuna mzigo mzito ambao wanakuwa wanakwenda kubeba. Na mwisho siku vile vile timu ambayo itaingia na game approach nzuri zaidi, ile ambayo itaingia na njia nzuri kwenye eneo la mbinu za mchezo, ndo ambayo itaibuka na ushindi. Mimi naamini hivyo, mshindi lazima apatikane. Mi draw sioni sana kwenye mechi ya Simba na National Ahly. Najua ni mambo ya mpira na mpira una mambo mengi, lakini game ya leo nikitizama kwa mbali, nikija kutabiri hapa, kama ningekuwa naweka mkeka basi nisingeweka draw kabisa, kwa sababu ukiangalia National Ahly wana forward nzuri, na ukiangalia pia upande wa Simba na wenyewe pia wanaitaka sana hii game, unaona eh. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Saa 3 usiku sio mbali, na siku yenyewe ndo hii hii. Kwa hiyo hakuna cha kumung'unya maneno mengi sana. Zaidi na zaidi, mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia nani ambaye unamuona akiibuka na ushindi kwenye game ya leo. Nipe maoni yako hapo chini, nami nitasoma ujumbe wako na mambo yatakuwa vizuri zaidi.